Jamani, kweli yani hata kuwatamka, yani kama kuna mtu leo nchi hii yuko CCM, ukweli pepo ataisikia tu kwenye vitabu vya Biblia na Qurani, hawezi kuiona, hawezi kuiona. Nawaambia kabisa, kwa sababu wewe jiulize, jiulize tu, ni zao lenu nyie, ni mfano mzuri kabisa. Yaani dunia inasubiri mbaazi za Tanzania na wanahitaji, hawana ujanja, lazima waje wachukue mbaazi ya Tanzania. Hawana ujanja. Kwa kama hawana ujanja, lazima watainunua kwa bei yoyote ile, si ndio? Watanunua kwa bei yoyote. Sasa kama watanunua kwa bei yoyote, wewe serikali unaingilia kati ili iweje? Kama sio kuwaumiza watu wako. Na kama unawapenda watu wako, wape bei nzuri, inunue kwa bei nzuri. Na hiyo ishu yenyewe ya stakabadhi ghalani. Sasa unapeleka mbaazi leo, unasubiri mpaka unasahau. Yaani ulikuwa umevuna leo, uuze leo, upate pesa, ununue bati, uwezeke, ununue saruji, uweke angalau plasta, ununue angalau nyama nyumbani, ubadilishe mlo, ununue mtoto yu sare ya shule. Yeye unavuna leo, anakuja kukulipa baada ya miezi mingapi, umeshateseka. Anakulipa akijua kabisa wewe pesa anayokulipa leo haiwezi kukusaidia kitu chochote. Hiyo sera ya CCM. Watufanye masikini, watufanye wanyonge. Ninawaambia sera ninayokwenda kuisimamia mkiniamini, sio mbaazi tu. Nchi hii wanaotaka korosho waje wapambane na wakulima wenyewe. Wakulima waseme wanataka kuuza korosho bei gani. Wanaotaka kahawa ya Tanzania waje waseme, wakulima waseme wako tayari kuuza kahawa yao bei gani. Anayetaka mbaazi ya Karatu atoke anakotoka aje anunue mwenyewe. Mkulima wa mbaazi aseme yuko tayari kuuza bei gani. Ushamba wa serikali kuingilia kati, kuwa madalali, hiyo biashara sio sera ya chama changu, sio sera itakayokwenda kuisimamia. Ndio maana leo vijana wa Kitanzania tunakuwa masikini, kwa sababu hakuna kitu ambacho serikali inatusaidia au inatuwekea mazingira ya kutuwezesha vijana wa Kitanzania angalau na sisi kuendelea.